Nataka niseme jambo moja ambalo limekuwa likinikera sana. Hata tukiwauliza pale kina mama wajawazito watasema hizi kadi katika miezi miwili mitatu zimekuwa hazipatikani. Wanawake wanauziwa licha ya kwamba imeandikwa kadi haiuzwi, lakini watu wanaambiwa hakuna, nenda kanunue. Jambo hili limekuwa likinitesa sana sana sana, kwa sababu sera imesema hii kadi haiuzwi, inabidi itolewe bure, lakini kwa sababu sijui kilichotokea, unakuta kina mama wajawazito anaambiwa hakuna, au katoe fotokopi. Sasa fotokopi hii sisi wamama wajawazito si inaharibika tu siku mbili tatu. Kwa hiyo kwa kweli nataka kusisitiza, katibu mkuu uko hapa, sitaki kusikia tena kwamba kina mama wajawazito wanauziwa kadi za kliniki. Marufuku, marufuku. Mjipange, mjipange, mjipange. Najua leo tunasambaza kadi 1,200,000. Sasa wajawazito kwa mwaka ni 2,400,000. Kwa hiyo nataka mkaprinti kadi nyingi. Kati ya bidhaa ambayo sitaki kusikia inakosekana, kama nilivyosema, sitaki kusikia upungufu wa damu, maana damu huwezi kuinunua sehemu nyingine. Ndio nataka kuelekeza kwamba kadi hizi au vitabu hivi vya kliniki kwa kina mama wajawazito vipatikane muda wote, iwe ni moja ya bidhaa za kipaumbele, hata kama bajeti itatoka kidogo kati ya bajeti. Maana niliwaambia pia kuna vitu mtu anaweza akanunua kwengine, lakini hii kina mama wajawazito wanajisikia kero na kutofurahia kuambiwa wanunue au watoe shilingi 3,000 zao kwa ajili ya kadi ya kliniki ya mtoto au ya kina mama wajawazito. Kwa hiyo fedha zozote mnazopata, moja ya vitu vya kuvipa kipaumbele ni kadi za kina mama kliniki na kadi za watoto. Kwa hiyo katibu mkuu na timu yako nataka mjipange. Sitaki kusikia tusimkwamishe Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye ametupa fedha. Fedha zipo. Sasa jingine lakini nataka kusema kuna waganga wakuu wa wilaya na mikoa. Mfanye pia redistribution. Unaweza ukakuta kadi labda Chamwino au Chemba zipo, alafu huyu wa Dodoma mjini hana. Kwa hiyo lazima mteki stock, lazima mfuatilie usambazaji wa kadi za kliniki. Angalia makisio yako ya wajawazito kwa mwaka, angalia makisio yako ya watoto wanaozaliwa kwa mwaka. Ukimuona RMO uko hapa, ukimuona Chemba au Kondoa ana kadi nyingi, huna haja zikaendelea kukaa, yule mwingine akasema hana kadi. Lakini mwisho nitoe wito kwa kina mama wajawazito. Kwanza tunafurahi kuona takribani asilimia zaidi ya 80 ya kina mama wajawazito wanaenda kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wao. Tumefika 85, 90, 80. Nadhani TDHS inatuambia ngapi? 81. TDHS inasema ngapi? Whatever, lakini at least zaidi ya asilimia 80, ambapo lengo yani nadhani asilimia 85 wanaenda kliniki mara 4 katika kipindi cha ujauzito wao. Lakini hatufanyi vizuri kwenye udhurio la kwanza kliniki. Wataalamu wanatuambia tuhudhurie kliniki angalau ndani ya wiki 12 za ujauzito. Sasa katika eneo hili hatufanyi vizuri. Ni asilimia 41 tu ya kina mama wajawazito nchini Tanzania wanaohudhuria kliniki ndani ya wakati mimba au ujauzito ikiwa chini ya wiki 12 au miezi mitatu. Twendeni tukaelimishe na kuhamasisha kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mapema. Na mimi nataka kuwaambia wanawake wenzangu, wala tusiogope, maana saa ingine wanasema ukisema unaweza ukalogwa, mimba ikaharibika. Jamani, ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Mapema kwenda kliniki mapema kuna kuweka wewe na kichanga chako Katika kupata huduma bora na kuwa salama.